Watu watatu wamefariki kutokana na ugonjwa wa kipindupindu katika kipindi cha wiki moja iliyopita huko Siaya. Akizungumzia katika afisi yake huko Siaya, Daktari Martin Onyango amethibitisha kuwa vifo hivyo zaidi ya visa 90 vimeripotiwa.
Wasebedo kod.
Visa 92 vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa katika kaunti ya Siaya hadi sasa, huku watu watatu wakiaga dunia. Aidha, serikali ya kaunti inapania kuongeza wahudumu wa afya zaidi.
I think for now the issue at hand, which we are all aware of, relates to the cholera outbreak, which we declared, announced on 20th of April. Statistically speaking, up to date, which is 24th of May, we have had cumulatively a total of 92 cases. And as we speak now, majority of these 92 cases have been treated and discharged. And currently there are only 9 in our facilities who are undergoing treatment and are stable.
Kwingineko, jamii na idara tofauti za kutetea haki za watoto wamekusanyika kusherehekea maadhimisho ya kitaifa ya watoto waliopotea huko Shalom Center, kaunti ya Nairobi. Siku hii hutoa mafunzo kwa wengi na jinsi ya kukubaliana na visa kama hivyo.
Today we are here celebrating the International Day for Missing Children. This is a day that is celebrated internationally, worldwide, to create awareness on missing and found children. And the event for today, which is normally celebrated on 25th May of each year, the theme is that strengthening the family and the community for missing children.
Na hatimaye kijana wa miaka 21 katika kijiji cha Etono, kaunti ndogo ya Gucha, amechomwa moto na jamaa zake wa karibu kwa tuhuma za wizi wa spika ya muziki almaarufu sabufa wakati wa mkesha wa mazishi.
Leo asubuhi tumepatana na kisanga ambaye ni mbaya sana. Kuna kijana ambaye anaitwa Bob, kwao ni hapa nyumbani pande hii ya Geteri. Amefanya kitu mbaya sana kwa sababu amechoma kijana mwingine hapa ambaye ni kama ndugu yake nyumbani. Amemchoma, amemwagia mafuta ya taa, that is paraffin, kisha akamwakisha moto, baadaye akamwagia maji baridi.
Polisi wanaendelea na uchunguzi wa mauaji hayo. Lydia Mweri, Look Up TV.